Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia, na Mungu amekuwa ametupa neema tena kuwepo tena majira haya mazuri ya usiku. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo ninaongea hapa na ninamtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Ametupa tena nafasi tuweze kusema na wewe majira ya usiku huu. Mungu akubariki sana kwa namna ya kipekee kwa sababu iko neema ambayo Mungu anaiachilia sasa, ni neema kubwa. Umekuwa ukifuatilia maombi haya makubwa na watu wameendelea kutoa shuhuda nyingi namna ambavyo Yesu anaendelea kutenda. Mungu akubariki sana, na nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako za ajabu. Umetupa neema tena, umetupa upendeleo. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana. Pokea sifa Mungu mwema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, neema hii ambayo Mungu ametupatia ni kubwa sana. Ni maombi makubwa sana ya kuomba kabla ya kulala. Watu wengi hawajui muhimu sana wa kuomba kabla hawajalala, na unakuta watu wengi wanalala pasipo kuomba. Na hapa kuna kazi kubwa sana. Kumbuka, unapolala ndipo sasa adui naye wanapanda mapando yake, kwa sababu Biblia inasema walipolala ndipo adui alipopanda mapando. Kwa hiyo hapa kuna siri kubwa sana ya kuomba kabla ya kulala. Nitakupitisha katika vifungu kadhaa ambavyo naamini Yesu ataenda kutusaidia kupitia maombi haya makubwa. Nitakupa siri kwa nini tuombe kabla hatujalala. Kuna siri kubwa ya kwa nini uombe kabla hujalala. Hii ni siri kubwa sana, kwa nini uombe kabla hujalala. Kwenye Zaburi ya 127 Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Kwa maana ya kwamba tunahitaji ulinzi. Pasipo ulinzi hamna chochote ambacho tunaweza kukifanya. Kumbuka, majira ya usiku ndiyo majira ya kivita. Tunahitaji Yesu. Tunahitaji ulinzi usiokuwa kawaida. Tunahitaji kumuona Yesu akilinda nyumba zetu. Kwa nini tunahitaji kufanya maombi kabla hatujalala? Ziko zaidi ya sababu 24 kwa nini tuombe kabla hatujalala. Kwa nini tuombe kabla hatujalala? Ukisoma kwenye Zaburi 91 na mstari ule wa 10, Biblia inasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu yako. Na kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, na kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni nitamwokoa. Anaposema mabaya hayatakupata, maana yake mabaya mengi huwa yanatumwa usiku. Ndio sababu kubwa kwa nini tuombe. Umeona? Mabaya mengi huwa yanatumwa usiku. Mabaya mengi huwa yanatumwa usiku na si wakati mwingine. Mabaya yote unayoona wanatumwaga usiku. Ndio maana Biblia inasema walipolala, kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 25 anasema, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu kati ya ngano. Umeweza kuona walipofanyaje? Walipolala. Na nakupa sababu. Mabaya mengi nimekwambia kuna sababu zaidi ya 24. Mimi nitakutajia tu sababu chache sana. Lakini mabaya yote yanatumwaga wakati wa usiku.
Namba 1, mabaya yote yanatumaga wakati wa usiku. Namba 2, mapando yote yanayopandwa kwa njia ya ndoto yanapandwa usiku. Namba 3, ndoto zote mbaya zenye matatizo na mashambulizi makubwa yanakujaga wakati unalala. Namba 4, unapolala ndipo watu wanapewaga magonjwa, ndio shida zinaanzaga kwenye magonjwa. Namba 5, walipolala, walipoota ndoto, wengine waliota wanatumbukizwa kwenye mashimo, wengine ndio maisha yao yalishia pale pale. Namba 6, watu walipolala ndipo mavamizi. Shetani anafanya kazi majira mengi ya usiku sana. Namba 7, ufalme wa giza huwa unasubiri kuconnect nafsi yako, kuifunga nafsi yako wakati wa usiku. Ndio maana anasema uotea nafsi yangu. Nafsi yako inaweza kutekwa wakati wa usiku na ikachukuliwa kichawi. Namba 7, watu walipolala usiku ndipo vikao vya kichawi vinapofanyika, vikao vinavyoua hatima za watu, vikao vinavyojadili maisha yako, vikao vinavyojadili hatima yako. Namba 9, ndipo majina ya watu huwa yanaanza kushughulikiwa kichawi. Ndio majina ya watu wanaanza kupelekwa, ndio watu wanafungwa midoli, wanapelekwa kwenye madhabahu za ufalme wa giza. Ni kazi zote zinafanyaga usiku. Wakati tunapolala shetani ndipo anapoingiza mapando. Sawa sawa hii na Mathayo 13, sawa sawa na Mathayo 13:25. Ni muhimu sana. Walipolala akaja adui akapanda, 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 akapanda. Namba 10, watu walipolala vifo vingi vinapatikana nyakati za usiku, kwa sababu ndipo adui anapochukua watu kuangamiza hatima za watu. 11, mashambulizi yote unayoyasikia yanatokaga wakati wa usiku. Mashambulizi, mashambulizi, hatima za watu zinavunjikaga usiku. Hatima, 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 hatima. Unatamani kwenda mbali, unatamani kufanya kitu kikubwa, ndiko kinaposhambuliwa pale. Namba 11, mizimu ya ukoo. Unaweza kuota unarudi nyumbani, mizimu ya ukoo inafanyaga kazi. 12, mizimu ya ukoo ndio inafanyaga kazi, ndio nao unaoshambuliaga. Ndio maana wengine anaota yuko kijijini, anaota yuko wapi, huko ndiko anapopitia mashambulizi mazito sana. Namba nyingine 13, vita vyote vinavyotembea katika anga. Anga hufanya kazi, ufalme wa dragon hufanya kazi usiku. Ndipo sasa kwenye kitabu kile cha Danieli anasema Dagon akazuia maombi kwa siku 21. Vizuizi vyote huwa vinafanyika usiku, ndipo vizuizi vinafanyika mkuu wa anga akiwa anafanya kazi. 15, ndipo ufalme wa giza unaokaa chini ya bahari. Bahari, ndipo watu wanapelekwa kwenye bahari kutumikia kuzimu, kutumikia miungu. Mwingine anaota amezaa watoto, amezalishwa watoto. Umeona hayo mambo yote yanafanyikaga nyakati za usiku. Nyakati za usiku ndio nafsi inakuwa imetulia, ndio nafsi inakuwa haiko kwenye mahangaiko. Maana yake ni rahisi kuiteka, ni rahisi kuiteka nafsi, ni rahisi kuifunga kifungo cha nafsi. Hatima ya watu wote inaharibika wakati wa usiku. Ni zaidi ya 24 matatizo yanayotoka wakati wa usiku, matatizo yanayotoka wakati wa usiku. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia. Magonjwa, taabu, mikosi, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu chote kinafanyikaga usiku. Hakuna kingine, hakuna kingine, hakuna kingine, hakuna kingine kinachofanyikaga usiku. Oh my Jesus glory. Hizi sababu zote ambazo nimekupatia, Zote ambazo nimekupatia, zote hizi ndizo zinazosababisha maisha yako yote yakafungwa. Hizi ndizo zinazosababisha maisha yako yakafungwa. Kwa hiyo usilale kizembe, usilale kizembe, Usilale kizembe, usilale kizembe kwa namna yoyote. Vita yako ni kubwa sana na inashambulia wakati wa usiku. Unaona? Vinashambulia wakati wa usiku na hakuna kitu kingine. Unaona? Hakuna kitu kingine kinachoshambulia maisha yako, Ni chenyewe tu. Hiyo ndio nguvu inayokushambulia, na hiyo nguvu ndio inaweza kuharibu hatima yako, hiyo nguvu ndio inaweza kuharibu maisha yako. Hiyo nguvu itakupiga wakati wa usiku, itapiga watoto, utashangaa wameamka asubuhi wanaumwa na unaona, utashangaa shida haziishi, matatizo yaishi, kila kitu kinakufia huko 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 usiku. Ndio maana ziko sababu nyingi sana kwa nini uombe kabla hujalala. Leo hii nataka tuombe. Kwa hiyo kuna maombi maalum ambayo unaanza kushambulia hiyo nguvu inayokuja, unaanza kuishambulia, inaanza kuishambulia. Lazima kuwa na maombi maalum makubwa. Unaona, maombi maalum ya kubwa ya kuomba kabla hujalala. Haya ni maombi yana vipengele vingi kidogo, vipengele vingi, lakini tutaomba navyo hivi vipengele. Ni vipengele vingi kidogo, vipengele zaidi ya 7 ambavyo tunaomba. Unaona, ambavyo tunaomba hivi vipengele 7, vipengele 7 vya maombi, vipengele 7 vya maombi ya kuomba kabla hujalala, vipengele 7 vya maombi ya kuomba kabla hujalala. Na nitakuongoza maombi kwa kipengele kimoja baada ya kipengele kingine. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Popote pale ulipo, naomba, nataka tuingie kwenye kipengele cha kwanza. Hiki ni kipengele cha kuomba rehema mbele za Bwana. Hiki ni kipengele cha kwanza kabisa cha kuomba rehema mbele za Bwana, na tunatamani sasa hivi tusimame pamoja mahali ulipopiga magoti wakati unanifuatilia sahihi, inua mikono yako, anza kuomba rehema, rehema kwa ajili ya watoto wako, rehema kwa ajili ya ndugu zako, rehema kwa ajili ya jamaa zako. Naomba rehema. Maombi ya rehema ni maombi makubwa sana yatakayokufungua kwa namna isiyo kwa kawaida. Naomba popote ulipo, inua mikono yako, sema: E Mungu uliye hai, niko mbele zako, wewe ni Mungu wa rehema, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Usiku wa leo ninaomba rehema zako ziwe juu yangu. Nisamee Bwana Yesu, nitakase Bwana Yesu. Mchana kutwa nimepita mahali, mchana kutwa nimetenda dhambi, mchana kutwa nimefanya yasiyostahili. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu nimesogea mbele zako nikisihi rehema zako Bwana. Naomba unitakase kwa damu ya mwana kondoo. Inawezekana nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, rehema ni zako e Bwana. Karabo shanda rabo sheke. Anza kuomba mbele za Bwana, tamka rehema mbele za Bwana. Reterebo shanda rabo kuri riantara babasika. Ombea rehema watoto wako, tamka majina yao, taja majina yao. Ritarabobo shanda retetetetete rotaramandorububu sheke baba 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 rotere shendere terebash ratatarabo shendere riakarama sendere bebe roshandara baba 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 poriamasintarabo retetetete ratarabobosha rantarabashi shebebebebebe ratarabo shandarabo ratatatata mandoroshe rekekeke rototo. Taja majina ya watoto wako. Rababa shandarao, taja majina ya watoto wako, taja majina ya mme wako sasa hivi. Rikakakakaka rararabashita rokokoko rekenderes rekerebosh santarababa ratatatata ratatata reshendere rotarababababa. Tamka, tamka mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Riandareshe rototototo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba rehema juu ya watoto wako. Mashika yantoros rekekeshende riatatatata. Tamka, tamka juu ya familia. Omba rehema kwa ajili ya familia yako. Tamka rehema kwa ajili ya familia yako. Mashika yandara terete shantara shentere riatatatata rantori washekereshe riantaresete Rototoro shanda mandere keri soriantarabushi retere senterere rotara shandoro sekere. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ritarabababababababa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu, asante Mungu mwema, kwa ajili ya rehema, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya vizazi vyangu. Asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa rehema. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Ritarababa sekete. Kipengele cha pili, anza kuomba, ita nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema kitu cha ajabu kwamba mtapokea nguvu hakisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Baba, naomba nguvu. Tamka kuomba nguvu. Omba nguvu mbele za Bwana, mwambie ile nguvu ya Roho Mtakatifu naomba ije juu yangu kwa jina la Yesu. Riba baba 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 baba. Tamka nguvu ya Roho Mtakatifu, tamka nguvu ya Roho Mtakatifu, omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Rita ta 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 ta. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Rita baba shandara rota ta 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 ta. Nijaze kwa nguvu zako Bwana, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu, nipe nguvu ya kuomba. Omba kiu ya kuomba, omba kiu ya kuomba. Rintara baba baba rota ta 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 rindara bubu shandara baba baba rete te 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 rintara tatarabush retere sente riantara sakara rotarabo sentere shekeres rantara baba baba baba. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Marikaribo shanda re te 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 te. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Re te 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 re te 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 shibaba shentere re tere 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 santiri toro ratata raboshi mandori karababa. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Naona unapokea nguvu ya kuomba, naona unapokea nguvu ya kuomba, naona unapokea nguvu ya kuomba. Mandoro shandara basikarabo shandara rikakayantara tere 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 sibaba shantoro shentere tere tere rikantantarabo shantara baba baba baba. Katika jina la Yesu. Omba ukinena kwa lugha, omba ukinena kwa lugha, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rinta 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 ri, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Masika yantoran toran toran tora ratatatatatatatata, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Shababababababa. Kipengele cha tatu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu katika mji wako, ita damu ya Yesu. Ratatatatata, ita damu ya Yesu. Rima sikariko tere kere tere tere tere, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Siku ya leo tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ifunike nyumba yangu, ifunike mji wangu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rababababababababa. Tamka damu ya Yesu juu ya watoto wako, damu ya Yesu juu ya nyumba yako, damu ya Yesu. Rianta rinta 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 shotara baba baba rantere shendereshe rababaro shente riantara baba shekere ratotoro shanda ratatatatatatatata. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Mandoro shenderese rababababababa riata rita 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 rita. Yes, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya mji wako, damu ya Yesu kwenye kitanda chako, damu ya Yesu kwenye nyumba yako, damu ya Yesu. Mandaranta ranta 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 ra re sheke ke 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 Roshenterere reterere shente mantala baba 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 baba. Ita damu ya Yesu, omba kwa nguvu zote, ita damu ya Yesu. Ratere shenterere ratatatatatatatata. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kipengele cha nne, kipengele cha nne, shetani majira ya usiku ndio huwa wanatuma mishale, ndio wanatuma mishale, ndio wanatuma mishale. Leo tangaza kwa jina la Yesu Kristo, kila mishale ya adui inayotuma kwenye nyumba yangu, kila mishale ya kishetani, mishale ya wagonjwa, mishale ya kichawi, mishale ya kiganga, mishale ya kishirikina wanaotuma kwa watoto wangu, wanaotuma kwa nyumba yangu, leo shatara baba baba baba, na vunja hiyo mishale, vunja hiyo mishale, mishale ya magonjwa, mishale ya matatizo, mishale ya magomvi, mishale ya kutopatana, mishale ya uharibifu inayotuma kwenye nyumba yako. Anza kuomba, vunja hiyo mishale. Para baba baba, para baba baba, para baba baba baba, pasua hiyo mishale, vunja hiyo mishale, haribu hiyo mishale. Shantara baba, shantara baba baba, shantara baba baba, shantara baba baba, shantara baba baba baba, re te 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 te, ra ta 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 ta. Vunja, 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 pasua hiyo mishale, vunja hiyo mishale, rika ta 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 ta. Kama umekaa, anza kusimama, anza kuomba. Pangwa hiyo mishale, pangwa hiyo mishale, pangwa hiyo mishale. Kuna mishale unatuma kwenye nyumba yako, kwenye mji wako. Rata ta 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 ta. Pasua hiyo mishale, vunja hiyo mishale, haribu hiyo mishale, bomoa hiyo mishale. Mantara baba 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 baba, rata ta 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 ta, rata ta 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 ta, ro shantara baba baba baba, rekekeke shekete rianto roto robo shanta, kwa damu ya Yesu Kristo. Namba tano, anza kuvunja milango ya ndoto mbaya, milango ya ndoto mbaya, ndoto za mavamizi, ndoto za watu waliokufa, ndoto za makaburi, ndoto za majeneza, ndoto za kuzimu, ndoto za kurudi kijijini. Leo tunapaswa, leo ninapaswa. Pareketerekete ratatatatata, fyeka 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 fyeka, funga mlango wa ndoto, huo mlango wa ndoto za kichawi, huo mlango wa ndoto za mizimu, mizimu ya nyumbani kwenu. Leo vunja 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 mlango wa ndoto, pasua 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 pasua. Hiyo mizimu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, hiyo madhabahu inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, huo uchawi unafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Resheke baba baba baba, ninavunja, ninaharibu, ninashambulia, ninabomoa, ninavunja vunja, ninaharibu haribu, ninashambulia shambulia, ninapasua pasua, ninabomoa bomoa, shaterekerekeshente ratatatatatatatata. Kila ndoto mbaya iliyotuma kuniangusha leo, hiyo ndoto mbaya leo vunjika. Shanterekerekeshe shantara baba baba baba. Hiyo ndoto mbaya, ndoto ya kichawi, ndoto ya kiganga, ndoto ya kishirikina, ndoto ya mizimu, leo shabababababa shabababababa ratatatatata santara baba rakashekete yesekete roshando robobo rokoko shanda shantara baba baba roko shata roshanta retete te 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 manshaka baba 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 ratatatatatatatata. Haribika haribika haribika, bomoka bomoka bomoka, shantari baba sekere ratatatatatatatata. Vunja hizo ndoto mbaya, funga milango kabisa, milango ya ndoto mbaya, funga kabisa hiyo milango ya ndoto mbaya leo ifunge, leo ifunge, leo ifunge, funga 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 rantara baba baba baba. Leo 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 tunavunja uchawi. Namba 6, vunja uchawi, vunja uchawi. Kuna uchawi unatumwa wakati wa usiku, wengine unatuma kwa njia ya panya, wengine unatuma kwa njia ya vitu, wengine unatuma kwa njia ya vitu vibaya, wengine unatuma kwa njia ya vitu vibaya vya kuharibu mji, wengine unatuma kwa njia ya nyoka, kwa njia ya bundi, kwa njia ya mapanya kwenye ule mji, kwa njia ya mende.
Kila uchawi unaotuma kwenye nyumba yako usiku huku kuharibia, leo tunavunja. Reterebebebe shentere rantarababababa rato roto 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 roto, ua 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 wadudu wote wa kichawi, uchawi unaojibadilisha, uchawi unaojibadilisha, majini yanayojibadilisha, kwa damu ya Yesu Kristo. Majini yanatoka wakati wa usiku, yanatuma kwenda kuvamia watoto wako, kwenda kuvamia ndoa yako, kuvamia nyumba yako. Pasua leo, vunja leo kabisa, toesha kabisa. Mama, omba maombi makubwa, vunja kabisa hiyo nguvu, vunja kabisa huo uchawi. Shantara baba baba baba, haribu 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 huo uchawi unaotuma magonjwa, huo uchawi unaotuma chochote kinachotuma kwenye mji wako, vifo vya ghafla, uharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Resheketekete rantara baba baba baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Namba saba, namba saba, zungushia nyumba yako kwa ukuta wa moto. Sasa na Zekaria sura ya 2 anasema, na nyumba hii itakuwa nitaizungusha ukuta wa moto. Nasema hivi, akamwona malaika akipima ule mji akizunguka na ukuta wa moto. Anza kutamka namba 7, zungusha ukuta wa moto kwenye nyumba yako, nazungusha ukuta wa moto sawa sawa na Zekaria sura ya 2. Ukuta wa moto, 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 mandere shekere sherere re. Zungusha watoto wako ukuta wa moto, hiyo ni silaha. Ukuta wa moto kwa watoto wako, ukuta wa moto kila eneo, ukuta wa moto kila eneo, ukuta wa moto kila kona. Zungusha mji wako kwa ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta moto, ukuta wa moto, ukuta moto, katika jina la Yesu Kristo. Rima sekete ratatatatatatatata, ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, tunazingira kwa ukuta wa moto, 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 riantareke yendere seterere ratatatatata, ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, ukuta wa moto, maika inda sekerere sentere rosha baba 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 retetetetetete shantari kori karida etere shentere te sete roshandara baba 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 raka kaka shanta rosekete te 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 te, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Huo ukuta wa moto ukazingire kila eneo, ukazingire kila kona, kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Maombi haya ni maombi muhimu, endelea kuomba, yarudie moja kwa moja, iwe ni desturi yako. Yaombe maombi haya kabla ya kulala, yaliyobeba nguvu kubwa sana. Unaweza kujiunganisha ukatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Tuma watoto wako, tuma familia yako wakati tunaendelea kuiombea. Endelea kutuambia pia unapitia changamoto gani, ili tuweze kuendelea kushughulikia changamoto gani. Lakini pia unaweza kushare nasi kwa ushuhuda namna ambavyo Mungu amekusaidia kupitia maombi hayo unayofuatilia moja kwa moja kupitia Prophet EM. Thadeo. Endelea kushare pamoja na sisi, lakini pia watumie ndugu zako wengi, maombi haya yatawasaidia, yatawabeba na utaona neema kubwa sana kuliko kawaida. Nichukue nafasi hii kukwambia unaweza kujiunganisha pia na sadaka yako wakati hujalala. Ni muhimu sana kujiunganisha na sadaka kwa sababu nguvu ya sadaka ndio inayobeba neema kubwa ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Namba za sadaka ziko pale, jiunganishe na sadaka yako, lakini endelea kushare, kusubscribe na kucomment. Unasikia Mungu kuna kitu anakwambia kiseme, basi kiseme. Unasikia Mungu anakwambia Mungu ameninua, basi zungumza kile ambacho Mungu anaendelea kufanya. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema na siku njema yenye baraka na furaha sana na usiku mnono. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.